Mwasisi wa taifa teule la Tanzania aliyeipigania amani na kuutafuta uhuru wa nchi yetu kutoka mikononi mwa makaburu ambao walitutawala kwa kipindi kirefu kwa kuongoza makoloni yao katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu Tanzania. Kipindi hicho ikifahamika kama nchi ya Tanganyika. Lakini hakuishia kwenye mipaka ya nchi yake tu, bali alivuka na kuipigana vita ambayo ilikuwa ni ya kuitafuta amani kwenye mataifa ya Afrika. Wengi wanamfahamu kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyehudumu katika vipindi tofauti akiwa ndiye waziri mkuu wa kwanza wa taifa la Tanganyika na baadaye kuitwa Tanzania. Rais aliyeshikilia vizuri na kuongoza usukani wa taifa teule hili la Tanzania, ambalo hii leo kijiti kimepokelewa vyema zaidi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwite Daktari Samia Suluhu Hassan, ambako amewasili nchini Ethiopia katika mji wa Addis Ababa, ambapo huko kuna kubwa ambalo wamelifanya wana Ethiopia kama kumbukumbu ama kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa la Tanzania, baba aliyepigana vyema vita ya kuitafuta amani na uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, vita ya kuumaliza ukabila na vita ya kuzungumza lugha moja tu ambayo hivi sasa mimi na wewe tunaweza tukasikilizana vyema zaidi. Ni lugha adhimu ya Kiswahili aliyoipigania na kuiondosha lugha ambayo ilikuwa ni ya kigeni kwa maana ya lugha ya watawala. Hivi sasa tunavyozungumza huko Ethiopia, linalozungumzwa kubwa zaidi ni sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameongozana na rais wa awamu ya 4 ambaye ni mstaafu Jakaya Kikwete. Wamekwenda nchini huko kwa ajili ya mkutano unaokutanisha marais wa nchi za Afrika. Kitambulika tu kwamba Addis Ababa ndio makao makuu ya Umoja wa Afrika kwa maana ya AU nchini Ethiopia, ambapo mkutano huo leo wameanza kwa zoezi la kuzindua sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza kwenye hafla hiyo ya uzinduzi wa sanamu la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, makao makuu ya Umoja wa Afrika AU Addis Ababa nchini Ethiopia. Na moja ya kile ambacho kimefurahisha au kimenifurahisha ni namna ambavyo sanamu hiyo imejengwa kwa ustadi mkubwa na imehudhuriwa na watu wengi ambao wamefika kwa ajili ya zoezi la uzinduzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa pamoja na viongozi mbalimbali katika uzinduzi wa sanamu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye makao makuu ya Umoja wa Afrika, ambapo tumeona marais wengi wakiwepo, ikiwemo William Ruto, rais kutoka nchini Kenya. Lakini taswira ya sanamu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyowekwa kwenye makao makuu ya Umoja wa Afrika AU Addis Ababa kwa ajili ya kutambua mchango wake katika masuala ya ukombozi barani Afrika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunalifahamu hili kwamba hakuwa mbinafsi wa madaraka au mroho wa amani ambayo alikuwa imeipigania katika taifa lake, bali alitamani kuambukiza kwenye mataifa ambayo bado koloni alikuwa anaendelea kuwasumbua au wakoloni walikuwa wakiendelea kutawala, na wao wapate uhuru wao binafsi wa kuendesha nchi zao kwa amani. Amefanya hivyo na tunayafahamu mataifa mengi ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameshirikiana nayo. Ukiachilia hivyo, nafahamu alikuwa ni mtu wa karibu au rafiki wa karibu wa Nelson Mandela ambaye pia ameshiriki kwa namna moja au nyingine kutafuta uhuru na amani wa taifa hivyo. Ukiachilia mbali pia rais wa kwanza wa nchi ya Ghana Kwame Nkrumah, naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni marafiki na wapigania uhuru wakishirikiana vyema kabisa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ni jambo la fahari, ni jambo la kujivunia kuwa na baba wa taifa ambaye alikuwa ni mwanaharakati wa kukomboa mataifa ambayo yalikuwa bado yapo chini ya makoloni katika maeneo tofauti tofauti ya bara hili la Afrika. Tuendelee kuienzi na kuitunza vizuri historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili vizazi na vizazi viikute na kujifunza alikuwa ni mtu wa namna gani katika uongozi wake.
Alitumikia vipi na namna ambavyo aliendesha nchi yake kuona inapata maendeleo na inajikwamua kiuchumi. Alizungumza vita vya kuepukika ambavyo kama ukiweza kuviepuka basi mafanikio yatakuwa pamoja nawe. Tuendelee kuienzi historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuendelee kuimba na kuenzi utamaduni ambao ametuachia. Umoja, amani na mshikamano viwe sehemu ya maisha yetu. Hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet wa Mipango, imealiliwa na Augusto Tabibu.